Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Rwanda na mgeni wetu, Mheshimiwa Mama Kagame, Mheshimiwa Mama Mkapa, naona ndio wanafahamu mama hao. Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa viongozi wote, niseme tu itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, ni mara nyingine tena nimesimama hapa kwanza kukukaribisha, lakini kuchukua nafasi kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais pamoja na wageni wote uliokuja nao, mke wako pamoja na mawaziri kutoka Rwanda, kwanza kwa kukubali kuja kushiriki nasi katika siku hii muhimu ya Sabasaba, lakini kukubali kwako kuja kufungua maonyesho haya ya 40 hapa Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kufika kwako kunadhihirisha wazi jinsi urafiki uliopo kati ya Tanzania na Rwanda, lakini umedhihirisha pia wanachama mzuri ndani ya East Africa Community. Lakini napenda pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wageni wengine wote mliofika hapa, waheshimiwa mabalozi na waheshimiwa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ambao kwa upendo wenu mmekubali kuja kushiriki nasi katika siku hii muhimu sana. Lakini nipende kuchukua pia nafasi hii kuwashukuru sana nchi mbalimbali zilizoshiriki katika maonyesho haya. Kwa taarifa niliyokuwa napewa na Mheshimiwa Waziri ni kwamba kuna nchi 30 ambazo zimeshiriki katika maonyesho haya, na hivyo zimeongezeka nchi 5 ukilinganisha na nchi za mwaka jana ambazo zilikuwa 25. Lakini nimeambiwa pia kuna makampuni zaidi ya 650 vibanda ambavyo vimeanzishwa hapa. Lakini pia kuna wadau wadogo wadogo wajasiriamali zaidi ya 2000 na kitu ambao wamekuja kuonyesha bidhaa zao. Wote kwa pamoja mmefanikisha shughuli hii ambayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya viwanda na uchumi wa nchi yetu ya Tanzania, lakini uchumi ndani ya East Africa Community. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, jukumu langu la leo mimi si kutoa hotuba. Ninafahamu sisi wanasiasa ukishapewa nafasi unaweza ukajisahau ukaanza kutoa hotuba kubwa. Lakini ninafahamu kwamba mchango wetu kibiashara hapa duniani uko chini ya 5%. Lakini mchango wa biashara katika ndani ya nchi za East Africa uko kwenye wastani wa 20%. Wakati maeneo mengine, kwa mfano katika bara la Ulaya, mchango wake katika masuala ya biashara kati ya nchi hizo uko kwenye 70%, Asia ni 52% na Amerika Kaskazini ni 50%. Kwa hiyo utaona Mheshimiwa Rais kwamba sisi ndani ya Afrika Mashariki na ndani ya Afrika kwa ujumla, biashara kati ya nchi na nchi iko chini. Inawezekana kuna sababu nyingi za msingi zinazotufanya tuwe hivyo, lakini inawezekana sababu mojawapo ni kwamba sisi tumekuwa tukiuza raw material badala ya kuwa na viwanda ambavyo tunaweza tukaproduce zaidi. Lakini inawezekana pia biashara zetu hatuzitangazi sana.
Lakini inawezekana pia tunaoneana wivu. Inawezekana pia hatuna ushirikiano. Inawezekana pia hatujui biashara. Haya yote na pamoja na mengine ambayo hatujayataja yawe basi kama changamoto ndani ya Afrika na hasa ndani ya East Africa katika kufanya biashara pamoja. Ninafahamu idadi ya wanachama wa East Africa Community tuko nchi 6, ambapo idadi ya watu wake ni milioni 165 hivi. Ukichukua idadi ya nchi wanachama zilizo ndani ya SADC, idadi ya wananchi wake ni kama milioni 40. Bado sijataja idadi ya wananchi katika Afrika nzima. Lakini biashara kati ya nchi na nchi iko chini. Tuichukue hii kama challenge, na mimi ninaamini kufika kwako hapa kutaifanya haya maonyesho, na hasa katika kujenga nchi yetu yenye viwanda, na kwa sababu vision yetu ya mwaka 2015 16 hadi 2020 21 iwe nchi ya viwanda na tuingie katika uchumi wa kati. Nitoe wito kwa Watanzania ambao mmeshiriki katika maonyesho haya, tushiriki kikamilifu katika kutangaza biashara zetu. Lakini nipongeze makampuni yote yaliyoshiriki katika maonyesho haya, lakini nizipongeze zile nchi 30 ambazo zimeshiriki katika maonyesho haya ya 40 ambayo utayafungua wewe Mheshimiwa Rais Kagame. Lakini nimeambiwa pia kuna makampuni zaidi ya 13 kama sijakosea idadi ambayo yametoka Rwanda ambayo yameshiriki kwenye maonyesho haya. Mheshimiwa Rais, jukumu langu kama nilivyosema ni kukukaribisha. Wananchi hawa wote wamekusubiri kusikiliza wewe, wala si kunisikiliza mimi. Mimi nilikuwa nachomekea tu. Lakini nikushukuru tena Mheshimiwa Rais, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Na basi kwa heshima kubwa na taadhima na kukaribisha uje uzungumze na wadau wa biashara katika maonyesho haya ya 40, utufungulie na baadaye ufanye hiyo shughuli ambayo imeandaliwa na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na
Country.
TanTrade kwa ajili ya manufaa ya nchi zetu. Mheshimiwa Rais, asante sana, karibu sana. Urakoze, urakoze, urakoze chane mtama.
Naomba tusimame.